Pepea, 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 pepea. Wapi vigelegele kwa Yesu? Ingia, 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 uwe moja wa kondoo. Ingia, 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 uwe moja wa kondoo. Ingia, ingia, ingia. Mama ingia, baba ingia, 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 uwe moja wa kondoo. Ingia, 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 uwe moja wa kondoo. Ingia, ingia, ingia mama, ingia, ingia, uwe moja wa kondoo. Wacha bangi, wacha pombe, wacha ndogo ndogo, uwe moja wa kondoo. Ingia, ingia, ingia kwa Yesu. Ingia, ingia, uwe moja wa kondoo. Wapi makofi mazuri kwa Yesu? Peperusha bendera ya Yesu. Peperusha bendera ya Yesu. Peperusha bendera ya Yesu. Peperusha, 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 peperusha. Wapi vigelegele kwa Yesu? Haya, chezea Yesu, nataka kuchezea Yesu. Nataka kuchezea Yesu. Muziki wa Yesu. Aha. Ah. Wewe. Kama jirani yako hachezi, mwambie wewe unachezaga wapi? Ah. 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 Cheza wewe. Cheza. Cheza tu. Cheza tu. Twende hivi, twende hivi, twende hivi, twende hivi. Wewe cheza wewe. Ah. Aha. Twakuchezea, twakuchezea. Twakuchezea, twakuchezea. Twakurukia, twakurukia. Twakurukia, twakurukia. Twakuabudu, twakuabudu. Twakuabudu, twakuabudu. Ekelekele. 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 Timbalelu, timba tulumbula Nyasaye be. Timbalelu, timba tulumbula Nyasaye be. Ekelekele. Ekelekele. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu?
Amen. Celebrate the name of the Lord. Celebrate Jesus. Celebrate him for his doings. Celebrate the Lord for his great. Somebody shout unto the Lord. Shout hallelujah. Amen. Mungu wetu ni mwaminifu na jina lake limetukuka. Amana kuna huyu mtumishi wa Mungu pia anataka kufanya kazi yake, na pia sisi ni watumishi wa Mungu.
Nagawana masaa. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo kwa wepesi sana, maana tumekuwa hapa from Thursday, tumekuwa mahali hapa Friday, tumekuwa mahali hapa yesterday on Saturday, na neno lilihubiriwa na kuna watu walimpokea Kristo. Hivyo kama katikati yetu kuna yule ambaye alimpokea Kristo kupitia ibada hii on the past 3 days, aniinulie mkono. Yule ambaye aliokoka huenda ameingia miongoni mwetu kupitia ibada hii ya open air, na uko mahali hapa, unaweza niinulia mkono. Amina. Natumai watakuja. Haleluya. Kwa nafasi hiyo ningealika kijana mmoja kwa wepesi sana, na pia mama mmoja kwa haraka sana, na mzee mmoja. Wasonge tu wote, mmoja mmoja tafadhali. Nipate kijana mmoja. Kijana mmoja kutoka JOGOO branch, nipate mzee kutoka Mwembe branch. Amina. Na nipate mama kutoka Getare.
Mimi nashukuru Mungu sana, maana Mungu ndo aliniokoa mimi kama bado ni kijana mdogo. Bwana asifiwe. Mungu alinichagua katikati ya vijana wakati tulikuwa wavuvi huko kwa lake. Mimi ni huko mtu wa South Nyanza huko chini, lakini Mungu alinishika mkono wakati nilipata ajali hapo kwa lake. Unajua ukiwa huko kwa lake hakuna kenye unaweza shika ukipata ajali. Kama mashua yako imeanguka, hakuna kenye unaweza shika, lakini Mungu aliniokoa hadi nikapata nguvu, nikapiga mbizi. Haleluya! Hiyo Kiswahili nimetafuta sana. Amen, amen. Lakini Mungu aliniokoa wakati nilikanyaga nchi kavu hivi, nikasema haki ya Mungu naokoka, hii si ya mimi. Lakini Mungu alinisaidia nikaokoka. Nashukuru Mungu, tangu nipate Mungu bado niko ndani na bado naendelea kutumikia Mungu. Mbarikiwe.
Amen.
Haleluya, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Jioni ya leo bado nimeokoka, niko katika safari ya kwenda mbinguni. Mimi nasema mimi ni mama, Bwana ameniokoa. Bwana amenitoa katika mitego mingi, na huyu Yesu tangu nimpate ama nimpokee, sijawahi juta ama sijawahi kulia. Nimetoa maisha kwake Yesu, amenibeba, amenirehemu na amenileta umbali jinsi nilivyo. Hakika ndani yangu nazidi kusimulia makuu yake. Sitamwacha, maana nikiwa na Yesu, yeye anaweza mambo yote. Wapendwa, tukimbilie Yesu, maana yeye anaweza mambo yote. Yeye huinua wanyonge, wenye kulia wapangusa machozi, wenye kukosa njia huwapa njia, wenye kukosa tumaini huwapa tumaini. Kwake Yesu kuna usalama na kwake Yesu kuna amani. Jioni ya leo tukimbie kwake Yesu na tupone. Bwana awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Bwana Yesu tena. Nami namshukuru Mungu kwa kuniokoa. Nilikuwa nahangaika na maisha huku duniani, nilikuwa nateswa na magonjwa ambayo hayakuwa yanaeleweka, vitu vilikuwa vinatembea mwilini mwangu, nikatembea kujitibu, lakini madaktari walishindwa. Lakini wakati nimkimbilia Yesu, nilipata uponyaji, uponyaji ambao ulipishwi, uponyaji ambao unadumu, na nitazidi kumtumainia Mungu. Kwa hivyo nami nashuhudia jioni ya leo, Bwana Yesu anaokoa wazee, Bwana Yesu anaokoa kila mtu. Haijalishi unapitia changamoto gani, haijalishi ni dhambi gani umeshatenda kutoka humu, lakini Bwana Yesu anaokoa na anasafisha. Njooni kwa Yesu muokolewe, njooni kwa Yesu mtapata amani. Asanteni sana.
Amen. Wapigie makofi, pigia Bwana makofi. Kuna Mungu anayeokoa vijana, kuna Mungu tumeona anaokoa kina mama, kuna Mungu anapigania wazee. Hivyo kama unasikia sauti hii, kimbilia kwa Bwana, maana tuko mahala hapa kuleta neno la Bwana na majira ya neno yamefika. Hivyo ni Bwana amekupatia nafasi ya kwamba ukasikie neno lake ambalo limefika jioni ya leo, ili ya kwamba ikakutoe katika maangamizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo wewe ambaye unasikia sauti hii, tumekualika, tumekukaribisha mahala hapa katika uwanja huu, ili ya kwamba ukakutane na muujiza wako kutoka kwa Bwana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo kwa majira haya, acha nikaribishe our dear Reverend tunapoingia katika kipindi cha neno, ili ya kwamba akatuelekeze hapo pengine. Karibu sana. Tupigie makofi, tupigie baba wetu makofi anapopanda jukwani. Karibu sana.
Bwana Mungu wetu akubariki wewe unayetusikiliza katika mahali hapa. Hatuko hapa kwa bahati mbaya, tangu siku ya Alhamisi tuko hapa kwa sababu ni agizo lake yeye aliyeifanya kazi nzuri akafa pale msalabani kwa ajili ya mwenye dhambi, na mimi nilikuwa mmoja wao, na nikapata kusikiliza vile unasikiliza, na vile nilivyosikiliza nikaona dhambi zangu na nikatubu. Ndiyo sababu tuko mahali hapa ili kukuletea hili neno, maana agizo lake lilikuwa ni ya kwamba mwenende ulimwengu kote mkawafanye watu wote kuwa wanafunzi wake. Wewe ni mwanafunzi wa nani? Nataka nimkaribishe mnenaji Bishop, karibu katika jina la Yesu. Tumpigie makofi, maana ni nafasi hiyo na ni wakati huu. Wewe maamuzi ni yako. Mtumishi wa Mungu wako hapa ili kuweza kunena pamoja na wewe, na kwa sababu amesimama, na tuombe. Baba, katika jina la Yesu twakupa sifa jioni ya leo, maana umeshinda pamoja nasi katika ibada, na kwa sababu Jehova tulikuomba ya kwamba mwisho wa jambo hili ama injili mahali hapa, siku hii inaitwa leo, kaweza kusimama na mtumishi wako ili akaweza kunena yaliyo makusudi yako na mausia yako. Neno lako lisirudie watu, lisikurudie bure, bali lifike kwa watu wako na likatenda kazi yako. Nasema ni asante kwa sababu Jehova wewe hupendezwi na yeyote kufa katika dhambi zake. Bwana, nasema ni asante nikimuinua mtumishi wako katika mahali hapa, ukamlinde na hata mbingu ikaweza kushuka, ikaweza kumzingira, akaweza kuleta ujumbe huo, yeye aliye na masikio akaweza kusikia. Na ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Sema amen. Tumpigie Yesu wetu makofi.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Jogoo, haleluya. Simunisaidie kusalamia jirani yako karibu na wewe. Msalamie, msalamie tafadhali katika jina la Yesu. Amen, amen, amen. Naona salamu zenu zimenyamaza sana. Hebu salamia mtu karibu na wewe. Mwambie karibu sana hapa, karibu sana. Karibu sana, karibu sana, karibu sana. Karibu sana, karibu sana, karibu sana. Marafiki zangu wale wako huko ng'ambo, napenda kuwasalamia tafadhali. Kama unasikia sauti yangu, nipungie mkono pande huu, nipungie mkono. Asante sana. Tupigie wale watu wa ng'ambo makofi, maana wanatusikia. Ninasoma neno la Mungu kitabu cha Luka sura ya 15 kuanzia mstari wa 11. Maandiko inasema, akasema, huyu ni Yesu, mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, "Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia." Akawagawia vitu vyake. Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya washarati. Alipokuwa amekwisha tumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile, yeye naye akaanza kuhitaji. Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Akawa akitamani kujishibisha Wa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Alipozingatia moyoni mwake, alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Akaondoka akaenda kwa babaye, akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimuona, akamuonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana. Yule mwana akamwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Lakini baba aliambia watume wake, leteni upesi vazi bora mkamuvike, mtieni na pete kidoleni na viatu miguuni. Mleteni ndama yule aliyenona mkamchinje, nasi tule na kufurahi, kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa na sasa amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Tafadhali kama unanisikia nipungie mkono, nipungie mkono. Nataka nihubiri kwa muda mfupi saa hii katika jina la Yesu. Niwaletee habari ya kijana ambaye tunamuita kijana mpotevu. Na hadithi hii nina haja ya kukuambia wewe ambaye uko hapa, hali yako ya kurudi kwa baba yako, hali yako ya kumrudia Mungu aliyekuumba kwa sura na mfano wake yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inanieleza ya kwamba Yesu alipokuja aliambia watu, mimi nimekuja ili kutafuta na kuokoa kilichopotea. Praise the Lord.
Hallelujah.
Yesu alikuja ili kutafuta kile kilichopotea, na sisi wote tulipotea wakati Adamu alipotenda dhambi, na neema ya Mungu ikaondoka katika maisha yetu.
Yes. Yeah.
Biblia inasema ya kwamba sisi tulitenda dhambi, sisi wote tulitenda dhambi, tukapungukiwa na neema ya Mungu.
Yes. Yo.
Na Mungu alipoona neema imepunguka, alipoona utukufu wake umepunguka, akaanza kufikiria kile atakachofanya ili arudishe mwanadamu aliyemuumba kwa sura na kwa mfano wake mwenyewe.
Yes. Yes. Hallelujah. Yes. Yes.
Na maandiko inanieleza hapo ndipo alituma Yesu mwana wa Mungu aliye hai, ya kwamba yeyote anayemwamini asiendelee kupotea tena, asiendelee kupotea tena, asiendelee kupotea tena, bali apate uzima wa milele.
Amen. Yes. Yes. Hallelujah. Yes. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen.
Haleluya. Maandiko yananiambia Yesu akaambia watu, tulikuwa na mzee mmoja.
Yes.
Sema mzee mmoja.
Mzee mmoja.
Haleluya.
Amen.
Mwambie kulikuwa na mzee mmoja.
Kulikuwa na mzee mmoja.
Maandiko inaniambia alikuwa na watoto wawili, kijana mmoja aliyekuwa mkubwa na kijana wa pili aliyekuwa last born.
Amen. Yes. Amen.
Na maandiko inaniambia huyu mzee alikuwa mzee tajiri.
Yes.
Kwa sababu gani niseme alikuwa mzee tajiri? Maana tutaona hapo mbele kile kilichosumbua kijana yake mdogo ni mali ambayo baba yake alikuwa amekusanya, alikuwa ametaabika akapata, alikuwa na mali.
Yes. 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 Ndio.
Ambia jirani, mali.
Mali.
Alikuwa na mali. Na maandiko inanieleza ya kwamba huyu mzee pamoja na mali alikuwa nayo, kijana yake huyu mdogo kuna kitu alichojua chenye huyu mkubwa Kujua ya kwamba mali ya baba yangu ni mali yangu.
Mali. Yes. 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 Amen.
Alijua ya kwamba ako na haki kwa mali ya baba yake.
Yes. Amen.
Wacha nikwambie mtu wa Mungu, leo hii kama kuna kitu kinaharibu watu ni madai ya haki yao.
Yes. Ndio. Kweli.
Haleluya.
Amen.
Madai ya haki. Unasikia hata wamama wanasema haki yetu, unasikia vijana wanasema haki yetu, unasikia madaktari wanasema nini, walimu nao, bodaboda nao, wafanya biashara nao, ni wachungaji tu ndio wasemange haki yao.
Haki yetu. Haki yetu. Haki yetu. Haki yetu. Haki yetu. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kijana akaona hii mali yote baba ako nayo, mimi najua iko siku atanipatia.
Yes. Ndio.
Na unajua kuna watu hawana uvumilivu, kuna watu hawangoji, wanasema it is my right, ni haki yangu, kwani utadu?
Amen. Yes. Yes.
Nasikia mtu anasema ni haki yangu, haki yangu, ni haki yangu nikunywe pombe, ni haki yangu nitembee vile nataka, ni haki yangu nipate ndogo ndogo na kubwa kubwa, ni haki yangu niwe na watu wa mpango ya kando na mpango ya kando ile ingine.
Bye.
Yaani watu wanatembea katika haki, si wewe peke yake. Hata kijana mdogo wa huyo mzee alienda kwa baba yake akaambia, baba, mimi sina ajenda ingine, nimekuja ajenda moja, na hii ajenda si mbaya, nimekuja mimi sitaki ya mtu mwingine, mimi sitaki ya jirani, ninataka ile inayoniangukia.
Yes. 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 Ni moja tu. Amen. Yes. Yes. Ndio. Amen.
Ninaweza toka hapa, si ndio?
Yes.
Ninaweza toka. Yes. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa msiseme pastor alitoka kwa madhabahu. Madhabahu iliyo hai ni mimi mwenyewe.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba huyu kijana akaenda kwa baba yake, akaambia, daddy, nimekuja, ajenda yangu si nyingi, mimi ninataka unipatie sehemu ya mali inayoniangukia.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes. Yes. Amen.
Ninataka sehemu ya mali.
Yes.
Ninajua umetutengea, ninajua umepanga kuna wakati, lakini mimi sina nafasi ya kungoja.
Ndio. Hello.
Kuna mahali ninataka kwenda.
Yes.
Lakini kitu cha kushangaza ni hii, huyu kijana ako na mahali pa kwenda, lakini ana kitu kinachompeleka. Anategemea mali ya baba, anategemea jasho ya mzee, na anaita ni haki yake. Biblia inasema ya kwamba baba yake alijaribu kushindana na yeye, alijaribu kumwambia vile ambavyo hii mali ni yake, lakini atapata baadaye.
Yes. Yes. Yes.
Kijana akakaza mzee.
Yes.
Ambia jirani, kijana akakaza mzee.
Kijana akakaza mzee.
Hey, akafinya mzee kwa kona, akakaza mzee.
Yes.
Mzee apumui, maana kijana anasema haki yangu, nataka haki yangu.
Haki, haki.
Na mzee huyu ninapenda yeye kwa kitu moja.
Yes.
Alipoona kijana amekaza, na maana yeye ni mzee wa siku nyingi, akaamua ya kwamba wacha ashindwe leo, ashindwe na kijana leo, lakini mwisho atamshinda.
Yes.
Akaamua kumpatia mali, akampatia mali.
Yes. Amen.
Wacha nikuambie wewe uliye hapa rafiki, ukitaka kufaulu katika maisha, usiwe mtu wa kushinda kila siku.
Yes. Yes.
Kuna ushindi wako ambao utadumu milele na unakuja baadaye.
Amen.
Kuna ushindi wako ambao unakuja, si wa saa hii.
Hallelujah. Yes.
Huyu kijana akaamua kushinda mzee, na mzee akasema okay, sawa, kama umeamua hivyo, after all hii mali ni gani?
Yes. Yes. Mm-hmm.
Ni yako. Kijana akapewa.
Yes.
Alipopewa mali, ndugu zangu, maandiko inaniambia akachukua ile mali ambayo hakutolea jasho, Akachukua ile mali ambayo haikuwa yake, akachukua mali ambayo haikuwa imefika masaa.
Yes. Yes. Yes.
Biblia inaniambia ile mali aliyochukua, kile alichoita haki yake, ikamuondoa karibu na baba yake, ikamuondoa karibu na watu wanaweza kumsaidia.
Amen. Yes. Yes. Oh my God. Oh Jehovah.
Kuna watu siku ya leo, kuna kijana siku ya leo, kuna mama katika jogoo hii ambaye alichukua, anatembea, aliishi akisema ni haki yangu, ni haki yangu kulewa, ni haki yangu kufanya usharati, ni haki yangu kuishi vile nataka, ni haki yangu.
Yes. Oh yes. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Lakini sikia, watu wengi kwa sababu ya kudai haki yao imewapeleka mbali, imewapeleka katika dhambi, imewapeleka katika uharibifu, imewapeleka mbali.
Yes. Yes. Oh my. Yes.
Ukweli ni kwamba ni haki yako uishi vile unavyotaka.
Yes. Ndio.
Ishi unataka. Hata ukitaka kulala kwa mitaro hapa ni haki yako.
Ni haki.
Ukitaka kutoka baa moja hadi nyingine ni haki yako.
Ni kweli.
Ukitaka kubadilisha warembo ni haki yako.
Yes. Ni yako hiyo.
Ukitaka kubadilisha wazee ni haki yako.
Yes. Kabisa.
Ukitaka kuwa na kila mtu kwa kila kona ya kila estate Kisii ni haki yako.
Yes. Yes. Ndio.
Ambia jirani ni haki yako.
Ni haki yako.
Ambia mwingine ni haki yako.
Ni haki yako.
Yesu, useme ni kama unaelewa haki ni gani.
Ni haki yako.
Mwambie ni haki yako.
Ni haki yako.
Hata ukitaka kuvuta sigara baada ya ingine ni haki yako.
Yes. Ni haki yako hiyo.
Hey, haleluya.
Amen.
Hata ukitaka kutembea kutoka baa moja hadi ingine, kilabu moja hadi ingine, ni haki yako.
Yeah. Ni haki yako. Yes.
Lakini sikia hii, sio kila haki inapeleka mtu mahali pazuri.
Yes. Amen.
Sio kila haki inahifadhi maisha yako.
Yes. Amen.
Kuna watu wamepotea leo. Kuna watu maisha yao imeharibika.
Yes.
Kuna watu ndoa zao zimeharibika.
Yes.
Kuna watu biashara zao zimeharibika.
Oi.
Kuna watu afya yao imeharibika.
Yes.
Ni kwa sababu ya haki zao.
Amen.
Ni kwa sababu ya haki zao. Kuna watu afya imeharibika, akisema ya kwamba it is my right to smoke, it is my right to drink, it is my right to do leisure, it is my right to have ndogo ndogo.
Toboa. Toboa. Yes. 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 Yes.
Lakini baada ya siku si nyingi, ile haki imewapinduka.
Yes. Yes.
Hey, mtu wa jogoo, ile haki imempinduka.
Oh yes. Oh my.
Badala ya haki kumfanyia haki, haki imemkula.
Yes. Oh my God.
Haleluya!
Amen.
Mtu wa jogoo, nipungie mkono kama unanisikia mpendwa, sema pastor, endelea, endelea.
Hallelujah. Yes. Pastor, toboa, toboa, endelea.
Niseme ama nisiseme?
Sema yote, toboa.
Niseme ama nisiseme?
Sema yote.
Iko watu walioringa wakisema ni haki yangu, utatu, utatu.
Yes.
Hata pasta ukihubiri utatu, utafanya nini?
Yes. Yes.
Lakini sikia, huyu kijana akachukua mali ya baba yake, akahama kwao, akaenda kwa kijiji moja, akaenda kwa mji moja.
Yes. Yes. Ndio. Yes. Yes. Yes.
Ninaomba huyu kijana akiwa amebeba suitcase imejaa noti, pesa ya baba yake, akitembea akitembea, wapendwa, watu wanataka awe wewe bodyguard wake.
Yes. Yes.
Akiingia mahali ameingia, oh, Bwana asifiwe. Akiingia mahali ameingia, watu wanasema mzee ameingia. Akiingia kwa kilabu moja, watu wanasema basi leo tutaburudika. Namuona huyu kijana ameingia kwa kilabu moja, amekaa kwa kiti kinaitwa sina tabu, na ndiye amejaa tabu nyingi. Amekalia kiti, anasema hii kiti hakuna tena, haina shida. Amekaa pale, anaambia wale ambao ni attendants, anawaambia wanaenda kwako, anasema unatakaje? Anasema leta vile tulivyo. Haleluya.
Amen.
Anapewa. Dada anapewa. Hey, anapewa. Ambia jirani anapewa. Haleluya. Alafu anapopewa, akienda kulipa anapeana pesa na chenji kikuja,
Change.
anasema keep change, maana saa hiyo Anateremukia, anapanda na mali ya baba yake. Sasa anasema ni haki yangu. Anatoka kilabu moja anaingia ingine, anatoka kilabu hii anaingia ingine. Akikuja hapa Jogoo, sijui ni kilabu gani iko karibu hapa, hamjui maana mwendage huko. Akiingia Tureti Bar, wasichana wa Tureti Bar wanasema leo tutaburudika, leo tutafurahi. Mzee anakaa kwa kiti spesheli, baadaye anamwambia keep change, keep change. Akitoka hapo, warembo wanamfuata, warembo wanafuata yeye, maana mzee ako na change, mzee anabakisha. Maandiko inaniambia ya kwamba akaendelea hivyo bila mzee huyu kujua kilicho na mwanzo kina mwisho. Hey, ambia jirani, kilicho na mwanzo hakikosi kuwa na mwisho.
Hakikosi kuwa na mwisho.
Saa hiyo kijana anaenda juu, anatembea aire aire, boda boda, watu wamemzingira, heshima ni nyingi, anapanda. Ambia jirani, anapanda na mali ambayo si yake, anapanda na jasho ambalo si lake, bila kujua kilicho na mwanzo bila shaka kina mwisho. Kilicho na mwanzo kina mwisho. Maandiko inaniambia akatapanya mali, akatumia mali kwa usharati, na mali ikafika mwisho. Ilipofika mwisho, watu waliokuwa marafiki wake wakaanza kumwacha. Wale waliokuwa wakimuita switi wakaanza kumuita pilipili. Warembo waliokuwa wakitembea na yeye wakaanza kumwambia amefilisika. Warembo waliokuwa wakitembea na yeye wakamwambia wachana na huyo, siku hizi yeye hana doo, siku hizi hana kitu. Wacha nikwambie mtu wa Mungu, katika dunia hii kuna watu ambao unaweza jifanyia marafiki, lakini ni kwa maangamivu yako. Kuna rafiki mmoja nimeleta jogoo, kuna rafiki mmoja, maandiko inaniambia kuna rafiki mmoja. Ambia jirani, rafiki moja. Kuna rafiki moja anayeambatana na mtu kuliko ndugu yake, si mwingine ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya!
Amen.
Wewe rafiki yangu uliye pale, pamoja na haki yako, pamoja na marafiki ulio nao wengi, hawa marafiki ni wakati wa muda tu.
Yes. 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 Yes.
Ni marafiki kwa sababu ya kile unawapatia, ni marafiki kwa sababu ya kile wanapata kwako. Kitakapoisha, kitakapomalizika, watakutoroka. Hakuna haja ungoje kutorokwa. Kuna rafiki. Kuna rafiki, kuna rafiki anayeandamana na mtu hadi hata kaburi, anaitwa Yesu. Sema Yesu, sema Yesu, jamani, sema Yesu. Haleluya!
Amen.
Nimeleta jogoo, jogoo, jogoo linaloitwa Yesu, jogoo linaloitwa Yesu likiwika katika mji huu, watu wanaokoka, mapepo yanatoroka, magonjwa yanatoweka, vipofu wanaona, viwete wanatakasika, walio na ugonjwa wanapokea uponyaji, wale ambao maisha imeleta shida, maisha yanabadilika.
Yes. Amen. Amen. Yes.
Sema kuna rafiki.
Kuna rafiki.
Haleluya!
Amen.
Hey, huyu rafiki, huyu rafiki tofauti na marafiki ya ile kijana.
Hey. Yes.
Kijana marafiki wakamwacha, hata wale ambao walikuwa wanamwamsha asubuhi wakamwacha, hata wale ambao walikuwa wanamuita, wanamuita baby boy, wanamuita sweetheart, wanamuita honey.
Ndio. Ndio. Yes.
Honey haikutokea tena.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Jamaa akaanza kuteremuka.
Yes.
Ambia jirani kuteremuka.
Kuteremuka.
Akaanza kuteremuka.
Kuteremuka.
Yule alikuwa anapanda haile haile, alikuwa anapanda, jina lake lilikuwa limejulikana, sura yake ilikuwa imejulikana, walking style yake ilikuwa inajulikana.
Yes. Haile haile. Yes. Ndio. Yes.
Lakini nina swali la kuuliza mtu wa Jogoo, wakati unapopanda ni unapanda na mali yako, unapanda na haki yako.
Yes. Yes. Yes.
Swali ni hii, ikiwa utapanda bila Yesu, utateremuka na nani?
Yes. Oh my God.
Utateremukia nani mpendwa? Wakati mambo yako yataenda mrama, wakati marafiki wamekuacha, wakati pesa haziko tena, wakati haki yako iwezi kufanyia kazi, utateremuka na nani?
Yes. Yes. Yes.
Nimekuja jioni ya leo nikwambie kuna rafiki, ukipanda pamoja na yeye, ukipanda pamoja na yeye, nasema ukishikana na yeye, ukimpatia maisha yako, ukimpatia moyo wako, hata wakati wa kuteremuka kwako atateremuka na wewe, atateremuka na wewe.
Yes.
Nyumba yako ikishuka, atashuka na wewe. Biashara yako ikiharibika, utaenda pamoja na yeye. Ndiyo sababu Biblia inasema ni upendo wa aina gani ambao Kristo ameonyesha, akatoa uhai wake kwa sababu yetu. Tena katika dhambi hakuna haja kuhangaika tena katika dunia tunayoishi. You can believe in this friend. You can believe in this friend. You can give your life to this friend. You can connect yourself to this friend. He is a great friend, a reliable friend who never leaves his people. Mtu ambaye awache watu wake. Kijana ndio huyo.
Yes.
Ambia mtu kijana ndio huyo.
Kijana ndiyo huyo.
Ile briefcase ameuza.
Ndio.
Hata karibu aanze kuuza masuti.
Ameuza.
Karibu ameanza kuuza kila kitu.
Ndio.
Biblia inasema akaamua kukumbuka rafiki yake mmoja.
Yes.
Na yule rafiki yake pia alikuwa na vitu.
Yes.
Alikuwa tajiri.
Yes.
Mkulima aliyechunga nguruwe.
Yes.
Mkulima aliyekuwa sonko.
Yes.
Biblia inasema akaenda kwake.
Ndio.
Imagine walitembea na huyu kijana. Waliishi na huyu kijana.
Yes.
Walifurahiana na huyu kijana.
Yes.
Walikula pamoja ndugu.
Ndio.
Na kuambia, lakini kuna watu unaokula na wao ni wakati wa furaha.
Yes. Peke yake.
Kuna watu unakula na wao, mnatembea na wao, mnakunywa pombe na wao, mnaenda kilabu na wao.
Yes. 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 Toboa.
Anajua hata mpango yako ya kando. Lakini mambo yakidhoka, mambo yakiharibika, hakujui my brother, hakujui my sister.
Yeah.
Anasema mtu kama huyo sijui. Kijana akaenda kwake, akafikiria hii rafiki atampatia kazi, atampatia mali.
Yes. Yes. Yes.
Cha kushangaza, ambia mtu aliye karibu, cha kushangaza, jamaa akamwajiri awe mfanyakazi wa kuchunga nguruwe.
Cha kushangaza. Jamaa. Oh.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Huyu mtu alikuwa na madharau kubwa sana, akamwajiri na akawa mwajiri mmoja mbaya.
Sana. Sana.
Hii jamaa akuli bwana, akuli, hana kitu ya kukula, anajilazimisha akule na nguruwe. Ninaonea huyu kijana huruma sana, maana nguruwe haina adabu ya meza. Nguruwe haina table manners. Ukipatia chakula kwanza zinapigana pa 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 pa. Sasa nashangaa huyu kijana lazima alionja kofi ya nguruwe. Leo jamaa akakaa, akakaa.
Yes.
Biblia inasema akajirudia. Haleluya. Biblia inasema akajirudia,
Hallelujah. Akajirudia.
akaanza kufikiria, akajiita mkutano, akawa soba.
Akaanza kufikiria. Oh yes. Yes.
Yes. Akawa soba, akili yake ikarudi timamu.
Amen. Yes.
Unajua kuna vitu vingine katika maisha mtu akipata asipokuwa na Mungu vinamletea ulevi, vinamletea kuchanganyikiwa, vinamletea anakuwa mwenda wazimu.
Yeah.
Biblia inasema akafika mahali akajirudia, akaita mkutano wake mwenyewe. Wacha nikuambie kijana uliye hapa, hajalishi mahali ambapo shetani amekuweka, hajalishi mahali ambapo dunia imekuweka, hajalishi mahali ambapo maporomoko gani adui amekuingiza.
Yes. Ndio. Yes.
Siku ya leo una uwezo wa kujirudia. Siku ya leo una uwezo kujiita mkutano. Siku ya leo unaweza kaa na kusema, hakika mimi sijaumbwa niishi maisha yanayoishi leo. Sijaumbwa kuishi kukula maganda, kukula leftovers. Mungu hajaniumba niteseke katika dhambi, niteseke katika ulevi, niteseke katika mambo ya dunia. Huyu kijana, mwanzo wa mabadiliko yake ni wakati alipojirudia. Ambia mtu aliye karibu na wewe, jirudie mpendwa, jirudie rafiki, jirudie. Kutoka watu wenu ukakuja huku pande hii ili uweze kutumika vile unataka, na leo hii unalia, leo hii unajuta, maana majuto ni mjukuu. Haleluya! Siku ya leo kijana huyo, maandiko inaniambia alipojirudia akasema namna hii, kwa nini nateseka hapa?
Yes. Amen. Yes. Yes.
Kwa nini ninakula na nguruwe? Niko na baba, baba yangu ako na mali, baba yangu ni songo, baba yangu kwanza ako na watumishi.
Yes. Ndio. Yes.
Kile mimi nitafanya, nimejuta maisha yangu, nimejuta, nitarudi kwa baba yangu na niambie baba, mimi ninajuta,
Yes. Yes. Ndio. Amen. Yes. Yes.
hata usinihesabu kwa watoto wako,
Ndio.
patia mimi kazi ya mtumishi, patia mimi kazi ya kuwa mtumwa.
Hallelujah. Yes.
Huyu kijana aligundua afadhali niende niwe mtumishi kwa baba kuliko kuwa mtumwa kwa mtu mwingine ambaye ananipatia nikule na nguruwe.
Yes. Amen. Ndio.
Biblia inasema kijana huyu akaamua kurudi, akawaza moyoni mwake, kasema, nikienda kwa baba nitamwambia nimejuta.
Amen. Hallelujah. Yes. Amen.
Siku ya leo tuna baba wetu wa mbinguni, tuna baba wetu wa mbinguni anaitwa Jehova.
Yes. Amen. Yes.
Tuna baba wetu wa mbinguni, yeye ni wa rehema, yeye ni wa fadhili, yeye ni wa upendo, yeye ni wa msamaha.
Yes. Yes. Amen. Yes. Amen. Yes.
Ukirudi kwake atakupokea, ukirudi kwake atakusamehe, ukirudi kwake atakupokea. Oh, wapendwa, tuna baba wa mbinguni, tuna baba wa mbinguni. Yeye ni wa rehema, yeye ni wa fadhili, anatupenda.
Yes.
Maandiko inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu.
Yes.
Ulimwengu si ulimwengu bila wewe. Alipenda wewe, akanipenda, akamtoa mwanaye wa pekee, yeyote anayemwamini asipotee, awe na uzima na uzima tele tele.
Yes. Yes. Oh my God. Hallelujah.
Mama, umehangaika sana. Kijana, umehangaika sana.
Yes.
Wewe mzee umehangaika sana.
Sana.
Mungu anakupenda.
Amen.
Mungu anakupenda.
Yes.
Anakupenda.
Yes.
Leo hii laiti ungelichukua hatua, laiti ungelichukua hatua.
Amen. Amen.
Baba amefungua mikono, anakungoja.
Amen. Yes.
Maandiko inaniambia huyu mzee alikanga pale kwa mlango, anaangalia geti, anaona ni siku gani kijana yangu atarudi nyumbani.
Yes. Yes. Yes.
Akiona kijana yeyote akitokea, anaona ni kama ni yule aliyepotea.
Yes.
Lakini siku hii alipoona mtoto wake amepigwa na dunia, amepigwa na tabu, hana matumaini, hana nguvu, alipoona anakuja, mzee kwa upendo
Yes. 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 Yes.
Anguka kabla hajamfikia. Alijua kijana anaweza badilisha nia tena arudi kwa dunia. Baba akakimbia, akamkimbilia. Hii ni tabia ya Mungu wetu. Ukichukua hatua moja ya kwenda kwake, anachukua hatua marudufu, anachukua hatua mara mbili, maana anajua hataki kukupoteza, hataki ukufe kabla hujaokoka, hataki urudi nyuma. Tunamtumikia Baba wa milele, Baba wa upendo, Baba ambaye hataki upotee, hataki uangamie kwa dhambi, hataki pombe angamize maisha yako, hataki usharati na umalaya iangamize maisha yako. Anataka uwe na uzima, anataka uwe na uzima. Enough is enough, my brother. Imetosha, imetosha. Wakati umefika. Hadi ametoa hata meno kwa mdomo wako, amemaliza afya, nguvu yako. Siku ya leo unaweza chukua hatua. Siku ya leo nasema umoja, nasema siku ya leo unaweza kurudi kwa Baba, unaweza rudi nyumbani. Ambia mtu aliye karibu na wewe, masaa ya kurudi nyumbani, siku ya kurudi nyumbani imefika leo, imefika saa hii. Shetani ndiye anayekuja kuua, anayekuja kuiba, anakuja kuangamiza, lakini Baba yetu yeye anakuja ili tupate uzima na uzima na uzima na uzima na uzima tele tele. Oh, haleluya! Pigia Yesu makofi mazuri. Come on, pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi. Shangwe na vigelegele. Baba anakungoja. Baba anakungoja. Wewe ambaye umesikia umekufa moyo, wewe ambaye umesikia dunia imekuweza, wewe ambaye unasikia una matumaini, Baba anakungoja. Amefungua mikono yake, anasema siku ya leo utakaposikia sauti nikigonga ndani ya moyo wako, fungua moyo wako, nitakula pamoja na wewe. Bwana anakuhitaji, hako karibu kubadilisha maisha yako, hako tayari kubadilisha maisha. Don't waste your life, don't destroy your life na mambo ya dunia hii. Enough is enough. Enough is enough. Enough is enough. Enough is enough. Imetosha, imetosha. Usiwachilie shetani amalize maisha yako, amalize jamii yako. Yesu yuko hapa. Yesu yuko hapa. Yesu yuko hapa. Nasema Yesu yuko hapa. Ako tayari kubadilisha maisha yako. Ako tayari kugeuza. Ako tayari kupatia amani, tayari kupatia furaha yenye shetani ametoa kwa jamii yako, kwa kazi yako. Yesu ako tayari. Kuna watu leo wanafanya kazi, lakini kwa sababu shetani ametawala maisha yao, hata hawajui mshahara inaendanga wapi. Kuja kwa Yesu, kuja kwa Yesu, kuja kwa Yesu. Baba anakuita, anasema njoo kwangu, wewe ambaye umelemewa na mizigo mizito, mimi nitakupumzisha. Hakuna haja kutembea na mizigo. Kuna mtu anayebeba mizigo yetu, anaitwa Yesu mwana wa Mungu. Wapendwa, siku ya kurudi nyumbani imefika, siku ya kurudia Baba imefika. Katika jina la Yesu unaweza rudi siku ya leo. Nataka nikupatie nafasi, wewe ambaye uko mahali hapa, maisha yamekugonga mbaya, hauna matumaini. Yes. Baba anakungoja. Baba anakuita. Niletee mtu sasa. Nimesema ushike mkono, ushike mtu mkono. Kuja na yeye. Kuja, enda urudi, rudi huko, enda leta wale. Maana nimesema ukuje na mtu. Why do you come alone? Kuja mama, kuja. Thank you. Kuja, kuja. Kuja, kuja. Usiwache mtu nyuma. Usiwache mtu. Usiwache. Songa karibu na mimi. Mimi nina Yesu, sina shida.
Hata ukisoma karibu na mimi nanuka Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Nanuka Yesu.
Hallelujah.
Songa wapendwa, songa. Sitaki mtu yeyote abaki, sitaki mtu yeyote abaki. Songa hapa.
Yes.
Songa mpaka hapa mbele.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hey! Wandugu, upendo wa Baba.
Yes.
Upendo, upendo.
Wa Baba. Wa Baba.
Huyu kijana alipoamua kurudi nyumbani, baba yake alimpokea.
Amen.
Amen.
Alipompokea, akamshika, akambusu, akaambia watumwa, huyu aenda oshwe,
Yes.
Amen.
patieni mavazi, patieni nguo, kitanda safi.
Amen.
Biblia inasema akampatia pete, patia nguo, jamaa akang'ara.
Amen. Yes. Amen.
Akawaambia wenzake, chinja, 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 maana huyu alikuwa amepotea, leo amepatikana.
Amen. Amen. Amen.
Wapendwa, ni furaha iliyoje mbinguni mtu mmoja akipeana maisha yake kwa Kristo. Biblia inasema shughuli yote ya mbinguni inasimama kwa sababu ya mtu mmoja ambaye amepeana maisha yake kwa Yesu.
Amen. Amen.
It is not too late.
Yes.
It is not too late.
Amen.
Haujachelewa mzee.
Hallelujah.
Mungu ana uwezo badilisha maisha yako kwa sababu wewe ni Mungu, yeye ni Mungu. Nataka ufunge macho yako. Nataka kuomba. Nataka kuomba. Huyo kijana maisha yake ilibadilika. Nataka niombe kwa jina la Yesu. Funga macho popote ulipo. Hata wewe ambaye uko huko ng'ambo and you have connected with us here. Funga macho, ninaomba. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, tunakuja mbele zako Mwokozi wa milele. Tumenena neno lako katika uwanja huu, vile wewe ni Mungu wa upendo, vile wewe ni Mungu wa rehema, vile wewe ni Mungu wa fadhili. Kama vile baba yule alivyopokea kijana yake aliyekuwa amepotea muda mrefu. Baba, siku ya leo uko tayari kutupokea, uko tayari kupokea huyu mzee, uko tayari kupokea huyu kijana, huyu mama, uko tayari kumpokea, maana shetani amegonga maisha yake, lakini wewe ni Mungu wa urejesho. Ninaomba jioni ya leo katika jina la Yesu Kristo ya kwamba Mungu mwenye nguvu, watu wako wako hapa Bwana, wako katika hali ya uamuzi. Ninawaombea jioni ya leo, Roho Mtakatifu katika jina la Yesu akawasaidie katika uamuzi. Nakemea roho ya shetani, nakemea roho ya wivu, nakemea roho ya shetani ambayo inazuia watu wako wasifanye uamuzi wa kumpokea Kristo katika maisha yao, ipate kushindwa katika jina la Yesu. Ninaomba Roho wa Bwana, fanya himizo ndani ya mioyo ya watu wako. Asante maana unawasaidia kuamua. Asante kwa sababu ya uamuzi. Asante kwa huyu kijana ambaye anaamua kupokea Yesu. Asante kwa huyu mzee. Jina lako libarikiwe na jina lako litukuzwe. Tukiwa katika hiyo hali ya maombi, tukiwa tumefunga macho yetu, tukiwa katika hiyo hali ya maombi, uko hapa mzee, uko hapa ndugu yangu, na unasema pastor, mimi ninataka huyu Mungu unayeongea juu yake. Kwa hapa unasema nataka kupeana maisha yangu, nimegongwa ya kutosha, na leo nataka kumrudia Bwana, nataka kuja nyumbani, nataka penye Mungu ako, atabadilisha maisha yako. Inua mkono wako mbele za Bwana. Kama wewe uko hapa na unasema, mchungaji, mimi maisha dunia imenikula na imetosha, ninataka huyu Mungu. Inua mkono, inua mkono kama uko, inua. Asante kwa hiyo mkono. Inua dada tu mkono hivi juu. Mungu anaona hiyo mkono, Mungu anaona. Inua tu, inua tu, Mungu anaona. Inua, usiweke chini, inua.
Wewe ambaye unasema ya kwamba mimi nataka kumpokea Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nimeenda kwa waganga, nimekunywa pombe, nimefanya kila kitu na sijapata mabadiliko ya maisha. Nataka Mungu katika maisha yangu. Inua mkono. Mara ya pili nauliza, inua mkono. Naona mkono hapo, naona mkono pale. Hiyo mkono ni Mungu anaona, ni Mungu anaona. Naona mkono mwingine pale, naona mkono mwingine pale. Wapendwa, inua tu mkono hiyo. Can I get people who can help these people? Inua tu mkono. Kama uko karibu na mtu, saidia, saidia yule mama kuja hapa, nataka tuombe na wewe. Saidia yule ako na nguo ya yellow. Watu wa Mungu, nataka mnisaidie. Saidia huyu akuje. Kuja, piga makofi, watu wanaokoka. Piga makofi. Piga makofi. Ni wewe uokoki, watu wanaokoka, watu wanaokoka. Saidia, leta yeye hapa, leta yeye hapa. Leta yeye hapa. Mwingine kuja, mwingine kuja. Hawa watu wa Mungu, watu wazuri. Kuja. Naona mwingine. Nani mwingine? Usichelewe. Nafasi ni yako, sina haraka. Kama ni watu kukuja kwa ufalme. By the way, wandugu, sikuwa nimeambia mchungaji, mimi mvua inaniogopanga. Umeona iko hapa. Lakini nikimaliza, nikitoka hapa, nikitoka enda nyumbani haraka, itanyesha. Wewe kuja, ninataka watu wakuje kwa kanifungia. Waimbaji, can you sing something huko down? Kama uko hapo, nyinyi ni watu wa maana sana. Watu wa maana sana. Ni shetani anataka kupoteza. Anataka kupoteza nyumba yako, biashara yako, afya yako. Anataka kubomoa. Mtu mrembo kama wewe, mtu mrembo maridadi kama wewe, shetani anataka kukubomoa. Lakini siku hii ya leo naenda kuomba na wewe mama, na Mungu atabadilisha maisha yako. Na nikimaliza kukuombea, tafadhali nataka ushikane na wachungaji ambao wako hapa, watakuja mpaka nyumbani, watakutembelea na maisha yako yatabadilika. Hata kama wewe unapikanga pombe, hii kanisa iko hapo, iko na program ya kulisha watu. Tutalisha wewe mwezi mzima na kutafutia wewe kibarua ya kufanya. Achana na hiyo pombe. Namna gani watu? Nimesema uongo? Si chakula inaoza hapa juu, na shetani anahangaisha watu hapa na chang'aa, na watu wanapata magonjwa hapa bure. Si tusimamie hao watu wa Mungu na wasimame, wameokoka, watumikie Mungu. Pombe iishe katika jina la Yesu. Ona sasa msichana mzuri kama huyu, ona shetani amekula maisha yake. Ona mama mzuri kama huyu, tutamuombea, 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 hakuna shida. Ako mahali pazuri, afadhali apigie hapa juu kuliko kupigia huko. Ukipigia hapa tunamuombea kwa jina la Yesu. Sasa nataka tusaidie hawa, tufanye maombi pamoja na wao, tufanye maombi pamoja na wao. Songeni hapa, songa hapa. Nyinyi ambao mnataka kuokoka, kuja tu hapa. Huyu msongeshe huko, songesheni huyu pande nyingine. Toka kwa kitabu cha kuzimu, andika jina langu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ee Bwana, nisaidie katika jina la Yesu. Wapendwa ambao tumeokoka, tuinue mikono yetu mbele za Bwana. Nataka tufanye maombi kuhusu hao wapendwa, ya kwamba hawatarudi nyuma tena. Shetani atapata nafasi katika maisha yao. Sema kitu mbele za Bwana kwa ajili yao. Inua mikono yako mbele za Mungu, omba kwa ajili yao jioni ya leo. Baba, ninakushukuru, ninainua jina lako Jehova. Wapendwa hawa watoto wako uliwaumba kwa sura na mfano wako, ewe Bwana, lakini angalia shetani ambaye amebomoa maisha yao.
Ambaye ameharibu maisha yao. Siku ya leo wamesikia neno lako na wameamini wewe Kristo. Tunawaombea siku ya leo. Ninaombea huyu msichana, ninaombea huyu kijana, ninaombea huyu mama katika jina la Yesu. Baba, nikipinga, nikikata kila minyororo, nikipinga kila roho ya giza ambayo imezingira maisha yao, ninakatakata leo kwa upako wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Ninaomba ewe Bwana, tawala maisha yao, tawala jamii yao, tawala mioyo yao. Kuanzia siku ya leo, wapatie amani, wapatie amani, wapatie furaha, wapatie uzima, wapatie utulivu ndani ya maisha yao, ewe Bwana, katika jina la Yesu. Neno lako linasema mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Natangaza upya wa uzima, natangaza upya wa uzima katika maisha yao, katika ya huyo msichana, katika maisha ya kijana. Mapepo ambayo imewazingira, mapepo ambayo imewazingira, mapepo ambayo yamezingira, mapepo ya watu wa ukoo, mapepo ya jamii, naamuru sasa, ondoka sasa, ondoka sasa, ondoka sasa, ondoka sasa, ondoka sasa, ondoka sasa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ondoka sasa. Waachilia huyo msichana, waachilia huyo msichana, toka saa hii. In the name of Jesus, katika jina la Yesu, ondoka sasa, saa hii ondoka, fungua huyo msichana, ondoka saa hii, ondoka katika jina la Yesu. Kila laana ndani ya maisha yako ishindwe, ishindwe, ondoka, ondoka katika jina la Yesu Kristo. Natangaza amani, tangaza amani katika maisha yako, natangaza amani katika maisha yako, natangaza utulivu katika maisha yako katika jina la Yesu. Asante Mwokozi. Baba, tunakupa sifa na heshima yote, maana umeokoa. Katika Kristo Yesu nimeomba na kushukuru, na watu wa Mungu mseme amen.